Nyuma ya pazia tumezungumza kwa kidogo, lakini leo ni mtu mwenye shughuli nyingi.
Mm.
Kawaida wakili ni binadamu ama kiumbe mwenye shughuli nyingi, hiyo ni kawaida na huwa tunaona kabisa.
Naam. Mm. Mm.
So leo shughuli zake ni nyingi, so tusiwe wengi wa maneno, oh, tuende huku turudi huku. Shamsa, karibu.
Asante sana Barisa, kama ulivyotanguliza kusema hapo awali, mgeni wetu ameshawasili, ameshafika. I feel like he's no longer a guest now, he's part of us. Huyu ni mwenyeji, amekuja mara kwa mara na every time he comes in we are happy to see him, who is none other than Lawrance Obonyo, advocate of the High Court. In other words, huyu ni lawyer wetu sasa.
Thank you. Thank you so much. Asante sana.
Okay.
Karibu.
Yeah, good morning to you.
Good morning.
Yes, thank you for having me. It's a pleasure being here. It's always a pleasure. And as you've said, I'm no longer a guest.
Yeah.
Mm.
Yes. Nashukuru sana.
Karibu.
Karibu, karibu. So wakili, tuanze haraka.
Naam.
Kesi ya Rigathi Gachagua, uamuzi umetoka.
Ndio.
Before tuende kwenye maswali ya hapa imekuwaje, hapa itakuwaje, uamuzi umetoka,
Mm.
Naam.
majaji watatu wale, mahakama kuu. We ni wakili,
Ndio.
mwambie msikilizaji na sisi ule uamuzi
Mm.
Naam.
kimtazamo wako kwa lugha ya kiwakili lakini ya mwananchi wa kawaida unaozungumziaje?
Pengine singeiweka kwa lugha ya wakili. Mwanzo asante sana Salim kwa kunikaribisha hapa.
Yes.
Jambo la kwanza, uamuzi umetoka na uamuzi wenyewe kivyetu sisi kama wakili ama wakili tunaionelea ni kama imeturudisha nyuma kikatiba.
Okay.
Mm.
Imeturudisha nyuma kikatiba sana sana because watu wakiangalia unapotafuta haki kisha unapata ya kuwa koti yaweza kukubaliana na wewe ya kuwa haki zako za kikatiba zimekosa kutiliwa maanani, lakini koti inasema kile twaweza kukupatia ni mapeni kadhaa.
Yaani 50 million ni mapeni kadhaa.
Mm.
Inalingana na ile context ambayo tunaiangalia, lakini 50 million haiwezi kuregesha kile ambacho yule aliyekuwa naibu wa rais ameweza kupoteza.
Yes.
Ukiangalia kikamilifu ni kwa, na si mambo tu ya mapeni pekee.
Yes.
Tunaangalia koti ikiweza kusema ya kuwa hamkuzingatia haki yake ya kikatiba wakati ambapo mlikuwa mnampatia nafasi ya kujitetea. Lakini koti inarudi inasema ya kuwa ingawaji hamkuzingatia haki yake ya kikatiba, huo hauna uzito wa kubatilisha kile ambacho kilifanyika.
No.
Oh.
Mm.
Hivyo basi koti inatuambia, inaturudisha mahali ambapo tumetoka, ni mahali mbali ya kuwa matokeo ni matokeo, haijalishi umefikia hapo vipi. Na unajua kimombo wanasema the end justifies the means. Lakini hiyo sio njia nzuri ya kuangalia vitu, sababu sheria yenyewe inasema ingawaji tunahitaji mikakati na mwenendo wa kufikia, mikakati na hiyo mienendo ni muhimu zaidi kuliko matokeo yenyewe. Sababu mtu hawezi pata, kwa mfano mdogo zaidi, askari amekushika. Sisemi huwa wanafanya hivi, lakini kwa vile anataka ushtakiwe na upatikane na hatia, na anapata ya kuwa hauna thibitisho yote ya kuthibitisha kile ambacho anataka, anakuwekelea kitu.
Mm.
Oh.
Mm.
Sasa unajua ukisema matokeo ndio yanajalisha, sio process ama si ile mwenendo ambayo tumepitia kufikia matokeo, basi tunamaanisha ya kuwa hata kama haukuwa na hatia, lakini hapo mwisho itaonekana umepatikana na kitu ambacho pengine umeekelewa, bado matokeo hayo yatakuwa yako sawa.
Mm.
Na hiyo ndio shida ambayo tunaipata wakati huu.
Oh, okay. Mimi swali nitaliuliza hivi.
Naam.
Lile tukio la Rigathi Gachagua kuwa hospitali lilikuwa lina nguvu ama kura ya turufu ya kubatilisha kila kitu ambacho mchakato mzima uliotoka katika bunge la kitaifa mpaka ukakuja kuamuliwa kwenye bunge la Senate?
Ndio.
Hilo tukio peke yake.
Hilo tukio lina uzito kwa kuangalia haki ya kibinadamu ya kupata nafasi ya kujitetea.
Yes.
Mm.
Iwapo kuna njia yoyote au chochote kilichokuzuia kuweka Malalamishi yako au kujitetea kwako kwa njia mwafaka, basi haufai kuendelea na process.
Ndio.
Tunamaanisha nini? Leo Salimu, umeambiwa ya kuwa unayo summons ya kwenda kotini ama umeitwa uende kotini. Kwa njia moja au nyingine, au bahati mbaya ipatikane ya kuwa umepatikana kwenye traffic ama we ni mgonjwa na una thibitisho ya kusema ya kuwa nilienda hospitali, lakini koti inasema, sheria inasema wafaa kuwa hapa, tiwa ndani. Kuna haki hapo kweli? Sasa kujibu swali lako, jibu letu ni, ama jibu langu ni ndio, lina uzito wa kufanya yale ambayo yote yamefanyika kuwa si haki kweli, sababu kuanzia miaka na mikaka huko nyuma tumetoka mbali sana na tunafikia mahali ambapo tumefikia ya kuwa haki yako ya kikatiba ya kupewa nafasi ya kujitetea ni muhimu zaidi ya matokeo yoyote. Sababu iwapo utajitetea upatikane una hatia, ulikuwepo. Ha? Iwapo utajitetea upatikane hauna hatia, ulikuwepo. The right to a fair trial cannot be abrogated by anyone. The right to a fair trial, hiyo ndio foundation ya every judicial and legal process. Sababu fair trial inamaanisha nini? Kuna wakati watu walikuwa wanakaa mahali na wanasema, "Shamsa tayari tumeshamhukumu, haijalishi kile atakuja aseme. Fair trial does not matter." Lakini kwa sasa na katiba ambayo tuko nayo na haki ambayo tunazingatia kutokana na jurisdiction zote na hata katiba yetu ambayo imeweza kuiweka hapo, inaonyesha ya kuwa ama imetuweka mahali ambapo hatuwezi ruhusu mambo kama hayo. Na koti yenyewe imekuja ikapata ya kuwa haki zake za kikatiba hazikuzingatiwa. Kwa nini tusafishe matokeo ya process ambayo haikuwa nzuri?
Okay, Shams.
Kwa msikilizaji wetu anayetusikiza ambaye hayuko very familiar with how court proceedings happen. So what are the next steps for the former Deputy Gachagua if he opts to appeal and is not happy with the rulings that have happened? Maybe what are the next steps that he has to take and maybe the duration? Taeleza msikilizaji aweze kufahamu.
Sawa sawa. Njia ambayo ako nao, of course ana njia mbili, kuachana nayo ama kukata rufaa. So the step that he can follow is either appeal or just let it be as it is, because here we have a very special trial whereby we are dealing with a political process that has now been brought into a judicial process. Political process is what was happening within the political sphere, that is the Senate and the National Assembly. Pale katika judicial process ndio sasa tumeivuta tukaileta kotini. Katika political process anything goes. By anything goes inamaanisha ya kuwa we are not essentially looking at your rights in terms of the constitution. We are just looking for what is politically available and what is politically convenient for the people who are there. Kama ni majority watasema hivi, they don't care. They don't look at evidence, they don't look at this and that. That's a political process. But now that we are talking about a judicial process where you are interrogating, unachukua zile vile vitu vyote ambavyo vimefanyika, you're interrogating and trying to find out, was it fair? Was it just? Because there cannot be justice without fairness. Now, one way he can go about it is to appeal. He has 7 days to appeal against that ruling, because the threshold was 14 days, but the sooner you do it, the better. So that you compile everything, you take it to the Court of Appeal, which will give you a panel of judges. What will they be looking at? They will not be looking at the evidence. They will be looking at the process. Now they will be looking The law, the process of arriving at this decision.
No, which process now? The High Court ama ya the whole process?
Ya High Court Sasa.
Okay. Yes.
Hawarudi kule kwingine, wanaangalia ya High Court, watauliza hawa majaji waliokaa walizingatia 1 2 3 4. Nimekuwa na kesi nyingi ambazo ikiwa imeenda kwenye appeal, kwa matamshi ya wale waamuzi ama yule mwamuzi, nimeweza kupata ushindi automatic. Kwa mfano, si kwa mfano lakini haswa tunazungumzia maneno yao ya kusema ya kuwa Haki zake za kikatiba hazikufuatiliwa, zilikiukwa
Zilikiukwa kwa sababu alikuwa mgonjwa. Na ikathibitika mbele ya mahakama kweli alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa.
There. Now, when a court finds that your rights to a fair trial were not observed, to a fair process were not observed, then why should the court not find that the end result is not fair? It is not just. Hiyo ndio maswali mawakili wake watakuwa wanaenda kuuliza kule juu. Hawataenda kuuliza maswali, oh, third gender rule, ni vitu kama hivyo. No, no, no. They will be just focusing on what they have in the pocket. Mimi nimekuwa na wakati ambapo jaji katika kesi moja ameandika katika uamuzi wake ya kuwa ingawaji naona upande wenu una uzito wa kisheria, lakini mikono yangu imefungwa, hivyo basi nafanya uamuzi huu. Tulipoenda kwenye kukata rufaa, wale majaji watatu hawakuzingatia mambo mengine. Walisema jaji ameshasema ingawaji ukweli na haki iko upande wenu, lakini mikono yetu imefungwa.
Imefungwa.
Na walibatilisha wakasema uamuzi wao umetupiliwa mbali. Hiyo ilikuwa High Court na Court of Appeal ya hapa Mombasa.
Yes.
Vile vile natarajia wakienda katika koti ya rufaa watasema ya kuwa kwa hawa majaji watatu kupata ya kuwa haki zake za kikatiba hazikuzingatiwa, zilikiukwa. Hivyo basi wanafaa kupata ya kuwa matokeo ya hiyo process si matokeo ambayo yanafaa kukua ya haki.
Okay.
It will not stand if the process was flawed.
Okay.
Yes.
Aya, tuende upande wa pili kutupate tone la sport, alafu tukirudi nitanukuu kauli ya moja ya mawakili wake.
Naam.
Alafu utuchambulie.
Asante.
Asante sana Morez kwa tone la sport. Lakini nimesema nikirudi hapo acha nishike tu ile barabara ambayo nilikuwa nimesema. Ndegwa Njiru ni wakili huyu, ni wakili wake.
Ndio. Ndio.
Amesema we have presided over the funeral of the country and the Republic of Kenya.
Matamshi mazito haya.
Huku kwengine sitaenda.
Hautagusia huko.
Amesema you could see the judicial hiyo acha sitasema. So tukomee hapo. We have presided over the funeral of the country and the Republic of Kenya. So yale maamuzi haya ni maneno ya hisia kutokamana na uamuzi ambao kwamba majaji wameutoa, ama ako justified as a lawyer kutumia maneno mazito sampuli hii.
Ndio. Kwa usemi wangu ama kwa maoni yangu naona yuko very justified, na si yeye peke yake ametaja maneno. Ukimwangalia hata Senior Counsel Ahmed Nasir Abdikadir amezungumzia maneno ambayo hayajafikia uzito huo, lakini yako katika mwenendo huo.
Yes.
Na mawakili wengine ikiwemo kina Morris Kimuli na wengine, wote wamezungumzia mambo ambayo yanatuonyesha kama mwanzo hata tukizungumzia maneno yake tukiyachambua, amesema ni mazishi ya si nchi tu, the Republic.
Yes. Nchi. The Republic, yes.
The Republic of Kenya. What makes us a republic? There's an element of the three arms of government running independently as a republic. There is the independence and there is the isolation or semi-autonomy ya hizi arms of government to work. So maneno yake ukiangalia na uyachambue kiundani, anazungumzia vile ambavyo tumepita mipaka katika these arms of the government.
Okay.
Na pia tukiangalia vizuri, what do we mean the funeral? It is actually the demise or the death and burial of what is known as fairness, justice in. Unakumbuka hata katika our own national anthem, we say, let justice be our shield and defender.
And defender. Okay.
How can justice be our shield and defender if an arm of the government, that is the judiciary, does not uphold what it thinks is right? Sasa hapa swali ni, wewe kama Salim, waona mawazo yako yanakuambia hii ni haki na hii ni sawa, lakini wewe mwenyewe kwa sababu ambazo zinajulikana kwako wewe tu, unabadilisha, unasema ingawaji ni haki hapa, lakini hakuna mahali tunasema haki lakini.
Lakini.
Yes, that is where we
Ukisema haki unafaa useme nini?
Full stop inafikia hapo. Ni haki ya kuwa umefanyiwa A, B and C, full stop.
Okay.
Hakuna lakini.
Alright, sawa. Chini ya pazia ulikuwa unazungumza ukasema the future of, umesema future ya political life.
Yes, wakati ambapo tulikuwa tunazungumza, we were actually referring to the far-reaching effect of such a decision.
Yes.
And the question that we were discussing with Shamsa was, he will not give up as we expect, because it is far-reaching.
Yes.
The decision is far-reaching. It is not just based on what we are seeing from a decision of what the Senate did. He is a politician. And being a politician, this is actually a nail to the coffin of a political career, if he allows it to be like that. Because what are the far-reaching effects of an impeachment of such a person? Interpretation will make it that he may be not eligible to vie for office again. Now, these are the things that he has to deal with.
That is interpretation, ama that's the reality?
Kisheria huwa tunasema mtu atakuuliza swali alafu we normally respond with the words, "It depends." Pale kwa "it depends," you consider so many factors, maybe
Yes.
Okay.
interpretation of the person who is holding the other office, and also the general perception. Because so far I know of two people who have actually been declared unfit to run or to vie for office or to hold an office. One being Baba Yao, Ferdinand Waititu, and two being Mike Mbuvi
And Mike Mbuvi Sonko.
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 Yes.
This one has been determined by the highest office in the land.
That is the Supreme Court.
Yes.
Okay.
But if you look at the structure of what was discussed in the Senate, in the National Assembly, with respect to Geoffrey Rigathi Gachagua, you will note that the undertones were that he has not observed Chapter 6 of our Constitution. In effect,
That is integrity.
and the integrity. The same things that made the court declare those other two unfit to hold office. So what is the net effect? The net effect is that if this position stands, then he will not be eligible. Anytime he vies for something, then it will be brought that he fails the integrity test, the Chapter 6 test. And when he fails Chapter 6 test, that means that in essence, he should not be cleared to vie for any office. So looking at this in the holistic aspect, we are looking at someone's political career. You cannot take a fish from the water and expect the fish to survive. So you're effectively killing the fish. He is a politician. The political arena is his playground, so he needs to remain relevant in that particular space. So if you can remain a party leader who cannot vie for anything, then it becomes very questionable.
Oh, okay. I don't know, sijui, lakini ni for how long hiyo period?
Now,
Is it 10 years kwamba ama ni lifetime?
for those two individuals that I said, the first two individuals,
That is Baba Yao na Sonko.
yeah, there's no turning back. There's no timeline.
So the political
They're done.
Ni hao ni
future is done for.
They're done.
samaki.
When you are declared unfit to hold a public office, then you cannot.
A public office.
We're not saying the ruling or the judgment was not unfit for a certain period of time. What will be the intervening period? What will you have done? Will you have gone for training to regain integrity? Will you have gone for prayers
Okay.
Therapy.
to or therapy to,
Nyinyi lakini.
you know, there are things that cannot make you regain integrity. Integrity, from the word itself, the foundation of the word is integral. It is part and parcel of you. So if you declare someone unfit based on questions of integrity, no therapy, no prayers, no training, no,
Divine intervention.
none can help.
Nothing.
Hey, hey. Na wewe umetoka wapi?
I agree with her 100%.
Nothing.
Sasa okay.
Uh-huh.
Now situation ya Baba Yao na Mike Mbuvi Sonko, hiyo iko sealed.
Yes.
Yes.
Does it mean that for Gachagua as it stands right now haezi run, but yake haiko kama ya hao wawili
Mm-hmm.
It's not a sealed case.
kwamba so akifika mpaka tufike huko juu Supreme, Waamue kwamba wa upheld the story ya impeachment and what have you.
Yes.
So ye pia naye itakuwa
sealed, unfortunately.
So as of now, venye iko sasa hivi, He cannot run.
he cannot. You remember these were the undertone discussions that were coming up when we were talking about the structure and morphing of the united opposition.
Yes.
When they were thinking of who can be the flag bearer, who is the steward of that ship and all that. So they were waiting for a decision so that he can be free. And he's been setting ground for a very long time. So this is actually the big leagues for him. At the end of the day, when we look at what he has to offer to this country, leadership is inborn. Leadership is proven through track record. Leadership is not popularity. He has been a leader, or rather he is a leader to a certain group, whether we like it Or not.
or not. Okay.
He is a leader by that effect. So now, what will make him not be qualified to be a leader except for just word of mouth? It is a declaration by the court. So such a declaration that the process was fair, the process was constitutional, the process was justifiable, and was legal.
Was legal,
So if such a declaration comes, then indeed his fate is sealed. Yes, that's why he needs to fight it up to the highest office so that he can bring out all these nuances that for you to find that I am constitutionally not allowed to hold certain office, you have to note that I was not given a fair chance. Those are the questions.
Okay, Shamsa.
Okay, let's take a break from our former deputy president and take a look at what has been happening recently.
Yes.
There has been a lot of unrest with the high schools in Kenya after the sad case that happened at Utumishi Girls, where we lost 16 lives and 70-something girls were injured.
Yes. Yes.
But after that, we were able to see a lot of schools were joining in the unrest.
Yes.
Now, we see how our government or schools are handling things, whereby if something happens in a school, there is a collective punishment whereby parents are asked to financially pay for the damages caused. And sometimes it's usually done by maybe a group of students, 5, 6, 7, but it ends up affecting 400 parents who are compelled to make these financial, compensations. So from where we're standing in a constitutional perspective, is it correct to do that, or are we infringing some of these people's rights?
First of all, it is very unfortunate, and my heart goes out to the families of those who lost their children in different tragedies and at different times. We know that the issue and the question of Utumishi became the most prominent and the most recent one that is out here. But in between, we have to give actually acknowledgement to what has been happening that has not been reported out there as to this magnitude. Secondly, school unrest is a clear demonstration as to where we are as a society, as a community, and as a country, because these are the future of this country, the young ones, I mean. So for there to be school unrest for one reason or another, it means that the parenting and all the other aspects of bringing them up has failed. Maybe it has started from home, maybe it's a community, maybe we need to look at ourselves at different levels. Third, when such a thing happens, we see this very clear pattern by the government of what we call a knee-jerk reaction. A knee-jerk reaction means that not even before we go to the schools and how they punish the so-called perpetrators, the government itself, the ministry itself, what do they do? They put certain people on the spot. So they start reacting. Someone is fired, schools are closed, people, children are taken to court and all that. This is a knee-jerk reaction. The fundamental aspect is the policy failures that are within the Ministry of Education and the entire system that are making us get to this level. Now, when we go to constitutionalism of actually punishing the whole lot as opposed to the only persons who are involved, then you look at the fundamental principles of crime and punishment. Now, when a crime has been committed, why do you punish? How do you punish? Do you seek to punish what has happened or do you seek even to deter? So I look at it that punishing the whole lot is a deterrence, a scare mechanism, so much that you're telling them if this happens or if this, everyone pays for it. And then it's also based on accountability. If these 6 students were planning something, the notion is that the rest of the school ought to have known something. So that is why it encourages other children to snitch on the others, to see something, say something, because all of you are going to be punished.
Okay.
But constitutionally, ideally, and legally, you should not punish someone for an offense they've not committed. It should be that Shamsa has done this, Shamsa pays for it. Salim has done this, Salim has to pay for it. Whoever did not participate or did not do anything, keep them out of it.
Okay.
Also, there's been a lot of talks about the judgment that is supposed to be passed for the girls that went ahead and...
Yes. The ruling.
Yes, the ruling.
Yes.
And it's a lot of conflict between the people who are saying they should be handled as minors and lenient measures to be taken against them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And there's some people that are actually actively saying that those are murderers, they actually killed. So where do we find the balance, or what is the right way of approaching this situation?
Thank you, Shamsa. This is a very delicate thing to me because I've been working with children in the legal sector for a very long time.
Mm.
And next week, Wednesday, is the day of the African child with respect to children and the law.
Mm.
We need to understand that as a community, we need to sensitize ourselves with what the law states.
Mm.
The law states that a child below the age of 14 is not capable of committing an offense,
Mm.
Mm.
a criminal offense.
Mm.
Salim, sikiza hiyo kimakini.
Mm.
Mtoto hajahitimisha miaka 14
Ndio.
Mm.
hawezi fanya kosa lolote mbele ya sheria,
Hawezi fanya uhalifu.
uhalifu wowote.
Mtoto ambaye
Hajahitimisha miaka 14.
hiyo ni 14 kurudi chini ama
Naam,
Mm.
hajafika 14.
14 kurudi chini.
Mm.
They cannot be held criminally liable for anything. That means that even if this child stabbed another child, even if this child did the worst, you cannot hold them criminally liable because the law appreciates that they have not reached an age where they can be held to accountability to any crime.
Mm.
We, hii ni mpya.
Now, I know you had asked a question.
Mm.
That's why I'm laying the foundation for it.
Yes. Mm.
Secondly, every child who is below, every person who is below the age of 18
Ndio.
Mm.
is a minor, whether we like it or not,
Yes.
Mhm.
whatever the offense.
Mm.
Mm.
The Children's Act, together with the Penal Code, guides that they have to be treated and tried as minors.
Mm.
Mm.
The highest or the most kind of punishment they can be given is a maximum of 3 years imprisonment, whether it is institutionalization or not, whatever the crime.
Mhm. Mhm.
Mm.
Whatever.
Whatever the crime.
Now ni
Ngoja nimalize.
Okay.
maliza manake.
The policy and the import of the Children's Act 2022 states that
Mm.
Mm.
the goal of correction and rehabilitation of children lies on non-institutionalization. That means that whatever the offense, whichever the offense, then the first to go to is do not incarcerate them,
Mm. Mm.
because they are still children and they require guidance. So you give them probationary sentences.
Mm.
Mm.
The other aspect to it is, before you charge them with any offense, try and check if diversion is an option.
Ndio.
Diversion is where you find alternative ways of putting them through accountability without putting them through the system. What do I mean?
Mm.
Mm.
There's an option of a child has been arrested.
Mm.
Instead of being charged in court, they sign a plea agreement with the prosecution and then they don't take plea, so they are not in the system.
Okay. Wakili.
There is a lot that is happening right now.
Hapa. Hii kitu, okay.
Now, oh, you want to go first?
Go, go, go.
Salim is still loading. Anaona hii ni too much.
Yes.
It's very too much.
Now, how do you explain this to the parents that just lost their kids?
Mtaani na shule.
That we understand it is the law, but these kids clearly had maybe malicious intent to, because if you didn't intend to kill, you could have just woken up your friends and leave. But now I've lost my child, and I'm told that the people responsible for leaving me childless now would not go to jail. How do we go about that situation? How do we tell them that this is the justice that you guys will have to live with, that the person that took away your child has now to live simply because they're a child? It's a very delicate situation.
Thank you. It's a very heavy question, and the answer lies in this. Two wrongs don't make a right. You've ever heard of that?
Yes.
Number two, an eye for an eye makes the whole world Blind.
blind.
Now, the parents of the children who lost their lives have to be taken through therapy and processes to understand that the perpetrators are children. That will never change. It's a child and a child, however grave the offense is. We don't have a scale saying that if they steal or if they slap someone else, that is acceptable. If they do this, this is unacceptable. No, a child is a child. It takes a community to raise a child. So in one way or the other, this parent needs to look at that child as their own child whom they lost. Because ultimately, they're children.
Okay.
And when we look at all of this, it is how you package it and bring it to them that matters. So the psychotherapist, the sociologist, the court need to be very delicate. That's why when we're dealing with children matters, we are very, very careful not to inflame, not to punish, not to bring bad things, but actually to help, to reconcile, and to build. So, sad as it may be, the perpetrators are still children. You've spoken about malicious intent. Children are supposed to be held to accountability. That's how they become better adults. But I find that conversation around the country is going to the extent of this accountability. They should be tried as adults, they should be punished, they should also be killed and all that. That is not justice.
Yes.
Remember, justice is the blind lady looking, holding the scales. So whatever is put on the scales, it has to balance. So when we're talking about it balancing, a child should not be destroyed because of the mistakes they did as children. They should be rehabilitated to be better people in the society.
Now, kuna kitu hapo umekitaja kwamba sijui nani anachukua plea kwa prosecution.
Naam.
But I saw the The diversion.
Diversion. Naam.
Niliwaona wakiwa mahakamani.
Ndio.
Yes.
Right? But mbele yao, that one nilikuwa hata kama tungeona na barabarani ningekuuliza. But mbele yao ni kama sura zimefichwa na walikuwa guarded somehow.
Ndio.
Hivyo ndo niliona walikuwa guarded. Na sawa, ni sawa kwamba walikuwa wasipelekwe mahakamani kulingana na chenye ulikuwa umesema.
Makosa mengi sana yamefanyika mengi sana Kwenye hili tukio.
kwenye hilo tukio. Okay.
Na kuna wakati singezungumzia hii kama ningeingia katika kesi hiyo, nilikuwa karibu kuingia kwenye kesi, lakini makosa mengi sana yamefanyika. Jambo la kwanza, wanahabari hawangeruhusiwa kuwa pale. Picha hazifai kuchukuliwa, watoto hawafai kuvaa barakoa na kujizuia ili wasipigwe picha.
Na hood.
Sheria imeweka. It used to be section 75 ya Children's Act where the court has the right and the powers to empty the court, sababu kuna ile digital imprint ya hawa watoto. What if tuende through all of this tupate mtoto mmoja ndiye ana hatia na si wale wengine? The others will be branded and they will be traumatized for life.
Yes.
What if we find that there are others who are coerced to do this, to be part of what we are seeing as that CCTV footage? What if that CCTV footage is not even admissible and we are not looking at the right thing? There are so many what ifs. So there are so many things that even mawakili wao wangefaa kufanya application ya mwanzo kabla waletwe ndani ya koti, waitishe application ya kwanza, empty court. Application ya pili, waseal ile information itatoka nje. Application ya tatu, wajaribu kupata njia mbadala kama watoto hawa wanaweza patiwa zile ripoti, social inquiry reports, kuthibitisha kama wanajua kile kinafanyika na kuna njia mbadala ya kudeal na mambo haya. Children matters, hata police station. Unajua sheria inasema mambo haya yanafaa kuanzia wapi? Police station.
Police station.
Kabla mtoto atiwe mbaroni, children officer lazima aitwe.
Ndio.
Sheria inasema hivyo. Kwenye ground sijui vile wanafanya, lakini sheria inasema Eh?
Kwa ground vitu ni different.
Kabisa.
You must have a children officer present. You must have a representative of an adult so that they can be guided. So that the process is guided from the police station. Bringing children to courts. Unaona sisi mawakili tunajaribu kuambia watu, "Oh, twende kotini, twende kotini," lakini ikifika mambo ya watoto, any serious advocate dealing in children matters will try and avoid the court like the plague. Tasema pale police station, what can we sort out? Can we advise these people to go for, or these children to go for therapy? Can it be counseling? Can it be corrective? What do they agree to? What do they refuse? How can we assist? Lakini wakati watu wanakimbilia kotini, unajua kotini, whether we seal them or not, they become public records. Hata kama tumetumia zile initials na Salim Barisa amekuwa SB, sasa hiyo tunafikiria tumembana kabisa, but everybody knows that SB means Salim Barisa.
Okay. Now, so tutoke kwa shule, tuje mtaani, manake umesema umri wa miaka 14
Kushuka chini.
Huyo hajafanya
Hawezi fanya uhalifu wowote.
tuje Huku nje sasa.
Naam.
Real life. Wakili, tafadhali, hawa maoza wa Malindi na hawa wakali wao wa hapa, sijui wajukuu wa bibi, sijui Likoni, wengi wao ni hapo 14 mpaka 18. Ukipata wa 20 ni nini, au nao hajafanya uhalifu.
Sasa hapo akishafikisha 14 and above na all the way to 18 or 17 years 11 months 29 days.
So 17 years
11 29 days.
11 months.
29.
One day to 18.
29 days. Hesabu yako iko polepole, bro.
Si mambo yake.
That's najua za shopkeeper.
So ule ako katika hiyo category ama hiyo bracket, we take them through the process, but the first we observe the same things zile tumesema, an option of diversion. Iwapo atapatikana na hatia, the first process is non-institutionalization. Tunajaribu kuangalia probationary aspect. Institutionalization pia ina apply to a child who has not reached the age of 16, because pale akihitajika kukaa miaka 3, akienda 16 atatoka akiwa 19, lakini akiwa 14 15 apelekwe Borstal Institution miaka 3, anatoka akiwa 18.
16.
That is how the law operates. So the law does not leave gaps, na hapo ndio tunaangalia. Hata kuna hakimu wale wako na haki ya kupatiana portion. Watasema for 2 years atakaa Borstal. For the last year, baada ya review, atapewa probationary non custodial. So hao lazima sheria ichukue mkondo wake, lakini the main issue is rehabilitation, correction, sababu hawa ndio the future.
Okay, nitakurudisha nyuma sasa kule kwa Rigathi. Nantaja tu, lakini pia roho yangu hainini. Nominated senator, hii ni kituko kabisa. Karen Nyamu amereveal kwamba that Senate will appeal your 50 million compensation awarded to former deputy president. Is there
Kuna strategy nyingine kisheria inaitwa dumping ama clogging. Wakati ambapo unaweka vitu vingi kotini ili confuse kabla uchukue direction kwa hiyo fanye hivi na hivi. Sasa pengine yeye hajui vitu kama hivi havifai kuzungumziwa huku, lakini tunajua hizo strategy. Nikiwa pengine dadangu Shamza amenikosea ama tunaona jambo linafanyika na kuambia Salim file kesi, mimi ni file kesi, ndugu yangu weka appeal, fanya hivi na hivi, before mambo yote yapungue, vitu the dust to settle, it will be too late to ascertain who had what. Sasa yeye, you have a right of appeal if you're not satisfied with anything, but yeah, I don't think it's very wise for her to say that from a lawyer's perspective.
I also thought it. What is she saying?
I don't think it's very wise for her to say that.
Okay, tukimaliza tu ndo tukuruhusu uende.
Naam.
Anasema good morning team Breakfast, Malenga hapa. Hii kesi kwa haraka haraka, kwa mfano wa kawaida ni kama ndugu wawili wapigane, mkubwa na mdogo, yule mkubwa ampige mdogo vibaya sana mpaka amwache na majeraha. Mzazi akija akubali kwamba yule mkubwa amemdhulumu mdogo, hakumtendea haki, asichukuliwe hatua yoyote, lakini yule mdogo apewe shilingi 100 akanunue peremende. Kuna mushkil hapa.
Nakubaliana naye asilimia kwa mia, asilimia kwa mia.
Malenga bwana. Haya. So nafikiri asante kwa kuja na asante kwa ufafanuzi ya matukio yote mawili, la Gachagua lakini pia la maswala ya shule.
Thank you so much. Nashukuru sana. Naam.
Nafikiri umesema lini ndio Childs ni whatever nini?
Next week Wednesday tutawaalika ili mkuwe part of the Day of African Child.
Hiyo inafanyika wapi?
Kuna hafla imetengwa na imeorganiziwa na University of Nairobi Mombasa together with the CUC, that is Court Users Committee ya Tononoka Children's Court. But hili ni jambo ambalo linafanyika all over the country.
All over the country. Now, hiyo Jumatano unaweza ukapata, maanake haya mambo ya watoto, lakini tutapanga na producer and then tutakupanga.
Wacha tumuulize, yeye ndiye bosi.
Tutakupanga. Sawa sawa.
Asante sana, asante.
Asante.